Sikiliza simulizi hii nzuri kweli kweli na ya kusisimua yenye mkasa mzito. Lakini pia mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tunaanza. Kulikuwa na binti mdogo aitwaye Sasha. Sasha aliishi kwenye jumba kubwa la kifahari pamoja na mama yake Bi Salome. Baba yake alikuwa amefariki kwa miaka 4 iliyopita na mama yake ndiye aliyekuwa mlezi wake pekee. Sasha hakuwahi kukosa kitu. Magari ya kifahari yalikuwepo nyumbani kwao, lakini pia shule aliyokuwa anasoma Sasha ni shule ya kifahari kweli kweli, lakini pia alikuwa akivaa nguo za gharama, na marafiki wake shuleni walikuwa ni wale wa tabaka la juu kweli kweli, watu wenye fedha zao. Lakini jambo moja lilikuwa likimsumbua kichwani kwake Sasha. Akawa anajiuliza, mama yangu anapata wapi pesa hizi zote? Na tunafanya anasa kubwa kweli kweli za fedha, anatoa wapi? Bi Salome hakuwa mfanyabiashara anayejulikana, hakuwa mwanasiasa na wala hakuwahi kuzungumzia kazi yake. Kila mara Sasha alipouliza, mama yake alimjibu kwa tabasamu lisiloelezeka. Alikuwa akimjibu ya kwamba, mwanangu, usiogope, mama yako anajua kuishi. Mwisho kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo mama yake na Sasha alikuwa akimwambia Sasha. Siku moja baada ya masomo, mvua ndogo ilinyesha. Sasha alifika nyumbani mapema kuliko kawaida. Hakukuwa na wafanyakazi wa ndani mle ndani kwa muda ule. Kimya kilitawala kabisa. Kisha Sasha akavua viatu vyake taratibu na kuanza kupanda ngazi kuelekea ghorofani. Mlango wa chumba cha mama yake ulikuwa haujafungwa vizuri. Hivyo basi, ilikuwa ni mara ya kwanza kuona mlango ule ukiwa wazi kiasi hicho. Akasukuma kidogo. Kisha Sasha akachungulia kwa udadisi, unajua watoto bana, hajui kinachoendelea. Na hapo ndipo kosa kubwa Sasha alipolifanya. Sasha alichokiona ndani katika chumba cha mama yake kilibadilisha kabisa maisha yake milele. Chumba cha mama yake kilikuwa kimetanda harufu ya uvumba na mishumaa ya rangi za ajabu. Mapazia mazito yalikuwa yamefunika madirisha. Kwenye kona ya nyumba alikuwepo fisi mkubwa wa rangi ya dhahabu. Alikuwa ameketi, macho yake yakitoa miale ya ajabu. Bi Salome alikuwa amekaa karibu na fisi yule, akionekana anafanya ibada ya siri huku anakusanya fedha katika bakuli, fisi akitema. Ndipo ambapo Sasha akaendelea kushangaa. Leo anamuona fisi live bila chenga akitema noti za pesa mamilioni ya kutosha. Hela hizo zilikuwa zikidondokea kwenye bakuli na zingine zikiangukia katika kitanda. Hakika Sasha aliduaa, macho yakamtoka kweli kweli, moyo ukadunda kwa kasi. Kisha akaita mama, alitamka kwa sauti ya hofu. Bi Salome akageuka kwa mshangao na uoga mkubwa kabisa. Fisi akatoa sauti ya ajabu ya kunguruma, kana kwamba anajua siri itavuja baadaye. Hivyo basi, kuanzia siku hiyo maisha ya Sasha hayakubaki vile vile. Mama yake alijaribu kumtuliza mtoto wake kwa kuzungumza maneno haya: mwanangu, ulichokiona usimwambie mtu yeyote, ukisema tutapoteza kila kitu. Lakini usiku Sasha alishindwa kabisa kulala. Kila akifumba macho anamuona fisi wa dhahabu anatema pesa. Mawazo ya hofu na maswali yalimzonga kweli kweli binti huyu mdogo. Je, mama yangu ni mchawi? Je, pesa zote ni za mashetani? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo Sasha anajiuliza. Sasha alianza kuwa mpweke shuleni, akiepuka marafiki zake. Wafanyakazi wa ndani walimuona anabadilika tabia, lakini hawakujua sababu nini hasa Sasha kilichokuwa kinamsibu. Kadri muda ulivyopita, mama yake alianza kuonekana mnyonge pia. Fisi alianza kuja mara nyingi nyumbani, tena akionekana ni mkali sana. Sasha akagundua kila noti inayotoka kwenye kinywa cha fisi ina alama ndogo ya ajabu, kana kwamba ni pesa zisizo halali. Hicho ni kitu ambacho Sasha aliweza kukigundua mara baada ya kuwa anazikagua sana zile fedha. Siku moja Sasha aliamua kujificha chini ya meza chumbani kwa mama yake ili aweze kusikiliza kile ambacho kitajiri. Na kweli baadaye mama yake alifika ndani, kisha fisi akatokea katika mazingira ya ajabu. Akawa akisikia fisi akiongea kwa sauti nzito ya ajabu akisema, Salome, deni lako linaongezeka, tayari mtoto wako siri yetu anajua. Mwisho kunukuu. Hapo Sasha akapata baridi mwili mzima, yuko chini ya meza. Kumbe fisi huyu si wa kawaida, ni kiumbe cha ajabu ambacho kiliingia mkataba na mama yake mzazi.
Hakika Sasha akawa anaendelea kugundua siri mbalimbali binti huyu kumhusu mama yake. Sasha alianza kuchunguza historia ya familia yake, akapitia vitabu vya zamani vya baba yake, akagundua kuwa baba yake aliwahi kuonya kabisa katika vitabu vyake kwamba mali za haraka zina gharama kubwa. Pia alikuta picha za mama yake akiwa na mwanaume fulani kijijini wakiwa kwenye tambiko. Hivyo kadri alivyochimba zaidi ndivyo alivyogundua siri ya makubaliano ya mama yake na kiumbe cha kichawi, fisi wa dhahabu anayetoa pesa kwa masharti ya roho na siri kabisa. Hivyo basi, mara baada ya Sasha kugundua siri mbalimbali, hakika usiku alikuwa halali. Alikuwa na mawazo kweli kweli. Alikuwa kitandani, macho yake yakitazama dari, sikio lake lilisikia kila sauti ndogo. Ghafla akasikia mlio wa miguu mizito ikipiga sakafuni. Alijua mama yake yupo, lakini kulikuwa na sauti nyingine, sauti ambayo ilikuwa ni kama ya mnyama hivi. Hivyo Sasha akaamua kuamka na alijipenyeza kimya hadi mlangoni na kupiga sikio ndani. Alisikia mama yake akizungumza tena na tena, mama yake akizungumza maneno haya: naomba muda zaidi. Hayo ilikuwa ni maneno ambayo amezungumza mama yake na Sasha. Fisi akajibu kwa kunguruma, deni haliwezi kusubiri. Unajua makubaliano, ukienda kinyume sio wewe tu bali na mtoto wako atakuwa ni malipo yetu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ilikuwa ni maneno yaliyomgonga Sasha kama radi katika kichwa chake. Alitetemeka zaidi, macho yakijaa machozi. Kwa hiyo mimi ndiyo malipo? Hayo ni maswali ambayo Sasha akawa anajiuliza. Aliamua lazima ajue ukweli wote bila kujali gharama yake. Sasha akakimbia akarudi chumbani huku analia. Shuleni Sasha alikuwa na rafiki mmoja wa karibu sana aitwaye Amani. Amani ni kijana mwenye akili nyingi na shauku ya masuala ya historia na mila. Wakiwa kwenye maktaba, Sasha alimweleza yote kwa hofu kubwa kweli kweli. Amani hakucheka wala hakudhani ni ndoto. Alibaki kimya kwa muda kisha akasema, Sasha, nimewahi kusikia hadithi za fisi wa dhahabu. Wanasema ni viumbe wa rohoni vinavyofanya mikataba ya mali na wanadamu, lakini mwisho wake hulipwa kwa damu ya familia. Ikiwa kweli mama yako ameingia huko, hatari ni kubwa sana. Hayo ni maneno ambayo kijana Amani alikuwa akimwambia Sasha, kwa sababu Amani anapenda sana kufuatilia mambo hayo ya kale na mambo ya mizimu mizimu. Sasha akabaki akimwangalia tu rafiki yake Amani, macho yakiwa na swali, tufanye nini? Amani akasema kwa sauti ya kutetemeka, tunapaswa kumtafuta mzee mmoja wa kijiji anaitwa Mzee Kijovu. Nilisikia stori zake kwamba yeye ndiye hutambulika kama mchawi mweupe anayesaidia watu waliokamatwa na viumbe vya giza kama hivi. Hakika hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ambayo ameyazungumza kijana mdogo aitwaye Amani. Siku ya Jumamosi, Sasha alimwambia mama yake anaenda matembezi na rafiki yake. Badala yake walipanda daladala ndogo kuelekea kijiji cha mbali kilichopo pembezoni mwa milima ya Monduli huko. Safari ilikuwa ya kimya, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Walipofika waliuliza nyumba ya Mzee Kijovu, wakaelekezwa kwenye nyumba ya udongo yenye moshi na uvumba ukipaa juu ya paa. Walipogonga mlango, sauti ya uzee ikasikika, karibuni watoto wa dunia. Walipoingia ndani, Sasha alieleza yote, machozi yakimtoka. Mzee Kijovu alitikisa kichwa kwa huzuni na kusema kwamba hii si mara ya kwanza mama yako alipofiwa na mumewe, alihangaika na mateso ya mali. Fisi wa dhahabu alimfuata akamwahidi utajiri kwa sharti moja, kwamba roho ya mtoto wake itakuja kuchukuliwa pale muda ukifika. Mwisho kunukuu. Sasha alishtuka kabisa na kushika kifua chake akituliza presha yake, huku Amani akimshika mkono na kumfariji Sasha akimwambia, rafiki yangu tulia, tupo kwa mtaalamu, kila kitu kitaenda sawa. Mzee Kijovu akawatazama kwa macho makali na kusema kwamba kuna njia moja tu ya kuvusha salama hili jambo. Lazima tufanye tambiko la kukataa mkataba, lakini itahitaji nguvu kubwa, ujasiri na moyo wa kusamehe. Na kumbuka, fisi hatakubali kuachia mali yake kirahisi hivi hivi. Amani akauliza, tutaanza lini? Mzee Kijovu akasema, usiku wa mwezi mwandamo, wiki mbili zijazo. Lakini Sasha lazima aendelee kuishi nyumbani bila kuonyesha dalili na asifichue siri hii. Fisi atamshambulia mapema. Sasha akatikisa kichwa akilia kimya kimya.
Ndani ya moyo wake aliahidi, nitapigana kwa ajili ya maisha yangu na mama yangu, hata kama nipoteze mali zote. Kuanzia siku ile, Sasha alijaribu kuishi kawaida. Alikwenda shule akacheka na marafiki, lakini ndani yake kulikuwa na kivuli kizito. Mama yake aliendelea kuonekana mchangamfu kwa nje, lakini macho yake yalijaa hofu isiyofichika. Usiku mmoja, Sasha alikuta mama yake akilia peke yake sebuleni, amezungukwa na hela tele. Sasha alipomkaribia mama yake na Sasha alimkumbatia mtoto wake na kusema, mwanangu, nisamehe, nilifanya kosa kubwa, nilidhani na kulinda, kumbe nimekuweka hatarini. Sasha hakusema lolote, ila alijua muda wa tambiko unakaribia. Siku zilikatika, ikabaki wiki moja tu kabla ya mwezi wa mwandamo kufika. Usiku mmoja Sasha aliamka ghafla baada ya kusikia mlango wa chumba cha mama yake ukifunguliwa taratibu. Kwa makini akatoka kitandani na kujipenyeza kimya kimya na kunyemelea kwenda kusikiliza. Aliona mama yake akiteremka ngazi akiwa amevaa kanga nyeusi na shanga za ajabu shingoni. Alikuwa akienda bustanini nyuma ya jumba lao. Sasha akajificha nyuma ya dirisha la kioo na kuchungulia kwenye bustani. Alimwona fisi wa dhahabu alijitokeza ghafla kutoka gizani, macho yake yakimetameta kama makaa ya moto. Bi Salome alipiga goti mbele yake na fisi akaanza kutema noti nyingi zikaenea ardhini kweli kweli. Lakini safari hii sio pesa tu zilianguka, ziliambatana na vipande vidogo vya mifupa vyeupe na vyenye harufu mbaya. Bi Salome alilia, naomba usiuchukue uhai wa mwanangu. Haya ilikuwa ni maneno ambayo Bi Salome akizungumza. Fisi akaunguruma, muda umekaribia, usipotimiza deni lako sitamchukua tu binti yako bali na wewe pia. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake fisi anamkumbusha kuwa kama hatatimiza ahadi ambao walikubaliana mapema, basi atamchukua binti yake na yeye pia ataingia katika agano hilo. Asubuhi ilipofika, macho ya Sasha yalikuwa mekundu kwa machozi. Aliamua kumkabili mama yake na kumwambia, mama, nimejua kila kitu. Najua kuhusu fisi, najua kuhusu makubaliano yako. Kwa nini ulifanya hivi? Bi Salome alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha machozi yakaanza kumtiririka. Mwanangu, nilipoachwa mjane, nilikuwa maskini kupita maelezo. Niliona mateso yako, niliona unakosa kila kitu. Nilipotaka msaada, fisi alijitokeza, akaniahidi maisha bora, shule nzuri kwako, nyumba kubwa, lakini sikujua gharama yake itakuwa ni wewe. Sasha akamtazama mama yake kwa macho ya uchungu na upendo pia. Mama, mali hii haina maana kama itachukua roho yangu. Ni bora tupoteze kila kitu kuliko mimi nipotee. Hayo ilikuwa ni maneno ya kwake Sasha. Maneno yale yalimtikisa Bi Salome na moyo wake ukaanza kupata ujasiri wa kukabiliana na kiumbe yule aitwaye fisi wa dhahabu. Basi bwana, siku zikaendelea kusonga. Sasha na Amani walirudi tena kwa mzee Kijovu walipoeleza matukio yote mapya. Mzee huyo akatabasamu kwa huzuni. Hii ndiyo njia ya giza. Kwanza inakupa raha, kisha inakupa hofu, mwisho inachukua roho, lakini bado kuna tumaini. Usiku wa mwezi mwandamo lazima tufanye tambiko la kukata mkataba. Sasha na mama yake watahitajika kusimama uso kwa uso na fisi wa dhahabu. Lakini kumbuka, fisi atajaribu kuwadaa kwa mali zaidi, hata kwa sura ya binadamu. Msidanganyike. Haya ilikuwa ni maneno ya mganga. Amani akauliza, na mimi je? Mzee Kijovu akamwangalia, wewe ni ngao. Rafiki wa kweli ndiye anayebeba doa la mwanga. Utaweka uhai wako hatarini kumsaidia Sasha. Hakika usiku ule walikusanya vitu vya tambiko, shanga za kinga, uvumba, chungu cha udongo na damu ya kuku mweupe. Hatimaye siku ile ikafika. Mwezi mwandamo ulipanda taratibu angani ukitoa mwanga hafifu wa kijivu. Jumba la Bi Salome lilikuwa kimya siku hiyo, wafanyakazi wote wakiwa wameondolewa. Kama kawaida, Bi Salome wafanyakazi huwa wakai hapo, wanaondoka wanarudi kesho yake. Basi bwana, Sasha, mama yake Amani na mzee Kijovu walikuwa kwenye sebule kubwa, mishumaa ikiwaka kila kona. Uvumba ulienea ukifanya pumzi kuwa ni nzito mule ndani, watu wanavuta pumzi kwa shida kweli kweli. Mzee Kijovu alianza kusoma maneno ya tambiko. Ghafla upepo mkali ukaingia ndani ya chumba bila dirisha kufunguliwa. Kioo cha ukutani kikapasuka vipande vipande. Kutoka gizani, fisi wa dhahabu alijitokeza mkubwa kuliko ilivyo awali, macho yake yakiwa na mianga ambayo inawaka mithili ya moto, na akasema kwa sauti nzito inayotikisa sakafu, mnafikiri mnaweza kuvunja makubaliano? Mali hii ni yangu na roho ya mtoto huyo ni deni langu. Bi Salome alitetemeka, lakini akasimama mbele ya binti yake na kusema kwa sauti thabiti, hapana, sasa nimechagua, mali hii ichukue, lakini mwanangu hatapotea. Hayo ilikuwa ni maneno ya ujasiri ambayo alizungumza Bi Salome. Fisi akaunguruma kwa hasira na mapambano ya kweli yakaanzia hapo. Sebule ilitetemeka kana kwamba tetemeko la ardhi limeingia. Mishumaa ikaanza kuzimika mmoja baada ya mwingine, na giza zito likatanda. Macho ya fisi wa dhahabu pekee ndiyo yalikuwa yanang'aa kama moto wa kuzimu. Chumba kilikuwa kinang'aa macho ya fisi tu. Mzee Kijovu alisimama katikati, akapiga bakora yake ya dawa sakafuni mara tatu. Uvumba ukaenea, ukatengeneza duara la kinga kumzunguka Sasha na mama yake. Fisi akacheka kwa sauti ya kutisha, akichanganya kicheko cha binadamu na kunguruma kama mnyama. Duara hili haliwezi kunizuia, deni ni deni. Haya ilikuwa ni maneno ya fisi. Kisha akasogea kwa kasi akijaribu kuvunja duara, lakini kila alipolisogelea duara lile ambalo lilikuwa lina mwanga mweupe, miale ikawa inamchoma fisi. Fisi anapata maumivu makali kweli kweli. Sasha akamkumbatia mama yake kwa hofu, lakini ndani ya moyo wake kitu kipya kilizaliwa, ujasiri na jinsi ya kulinda roho yake na ya mama yake. Hakika alikuwa na ujasiri kweli kweli binti Sasha. Fisi akabadili mbinu. Ghafla mwili wake ukabadilika, akawa mwanaume mrefu mwenye sura ya kuvutia, akiwa amevaa suti ya kifahari. Mikononi mwake akashika mabegi mawili makubwa yaliyofurika pesa na vitu vya thamani kweli kweli kama dhahabu, na kumwambia Bi Salome kwa sauti laini yenye ushawishi, Salome, usidanganywe na hawa wachawi. Mali hii yote bado ni yako na utaendelea kuishi maisha ya kifalme ukikubali kunipa binti yako, na wala sitamchukua, nitamwachia. Mimi sitamchukua kabisa binti yako, ila nitakuwa rafiki yake wa siri, hamtokosa chochote tena. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo aliongea mwanaume huyo. Bi Salome alitetemeka, macho yake yakijaa machozi, na alianza kushawishika kabisa bibi huyu. Kumbukumbu za maisha ya mateso kabla ya fisi kumjia zikamjia akilini mwake, lakini Sasha akapiga kelele kwa sauti ya kuumiza, mama, usidanganywe tena, mali hii ndiyo imekuwa laana yetu, tuchague maisha sio pesa. Mwisho kunukuu. Maneno yale yalimwamsha mama yake kana kwamba ni radi, akapiga kelele kwa hasira, sitaki tena, chukua mali hii yote, lakini binti yangu hachukuliwi. Mwisho kunukuu. Ule mfano wa yule mwanaume pale ndani ukayayuka yayu, ukarudi kuwa fisi mkubwa mwenye hasira isiyo kifani. Mzee Kijovu akainua bakora yake tena, akasema kwa sauti ya amri, wakati umefika, lazima damu ya upendo itumike kukata mkataba wa giza. Akamletea Bi Salome kisu kidogo cha tambiko na kumwambia, kata kiganja chako, damu yako imwagike juu ya mchanga huu wa kinga. Ikiwa kweli utamchagua binti yako na sio mali, tambiko litakata mkataba. Bi Salome huku akitetemeka akamtazama fisi. Fisi akamcheka kwa dharau. Salome, ukifanya hivyo utarudi kuwa masikini uliyekataliwa na kila mtu. Binti yako atachukia kwa mateso utakayomletea hapa duniani. Fikiria vizuri, mtaishi kwa mateso kweli kweli, usikubali. Kwa machozi Bi Salome akakata kiganja chake na damu ikadondoka juu ya mchanga wa tambiko. Mara moja mwanga mkali ukaenea mule ndani, na mwanga huo ukamgonga fisi na kumlazimisha kurudi nyuma, huku akipiga mayowe ya maumivu kweli kweli. Fisi akapiga ukunga mkali haraka, akaingia ndani ya duara akijaribu kumvamia Sasha, lakini Amani ambaye alikuwa yuko pembeni muda wote akitazama, haraka akairuka ndani ya duara akashika irizi ya kinga iliyotolewa na mzee Kijovu kwa sababu alimgawia Sasha na Amani. Amani akawa yuko mbele ya Sasha. Hakika mwanga mkali ukatokea katika ile ilizi. Fisi akajaribu kumshambulia Amani, lakini ikashindikana. Fisi alipiga kelele kubwa kweli kweli mara baada ya kumgusa tu Amani. Hakika fisi akateketea kana kwamba anachomwa na moto wenye miale mikali kweli kweli. Kwa hasira ya mwisho mwisho, fisi akapiga kelele na kusema kwamba mmenipoteza leo, lakini kumbukeni, mali ya giza haifi kamwe. Mwisho kunukuu. Hakika mwili wake fisi ukayayuka kwa moshi mzito wa rangi nyeusi ukitoweka hewani, ukiacha harufu ya kifo. Sebule ikatulia, mishumaa ikawaka tena, lakini pesa ambazo zilikuwa tayari zimo ndani ya nyumba hizo zilibadilika na kuwa majivu. Hakika Bi Salome akaanguka chini akilia kwa uchungu na furaha kwa wakati mmoja. Sasha akamkumbatia mama yake kwa nguvu, machozi yakibubujika usoni. Mama, Tumepoteza mali lakini tumebaki hai. Hicho ndicho kilicho muhimu. Amani akainuka taratibu, akionekana kuchoka sana, lakini akitabasamu. Mliowafanya leo sio tumevunja tu mkataba, mmevunja pia minyororo ya hofu. Hiyo ndiyo nguvu kubwa kuliko mali. Mzee Kijovu akawaangalia kwa macho ya hekima sana na kusema kwamba safari yenu ndiyo imeanza. Mali ya dhahabu imepotea, lakini sasa mna nafasi mpya ya kujenga upya kwa mikono yenu wenyewe bila nguvu za giza, mkitafuta maisha yenu wenyewe. Wiki chache baadaye, jumba kubwa lilikuwa tupu. Waliamua kuuza nyumba ile na kuhamia nyumba ndogo ya kawaida, ingawa haikuwa na magari ya kifahari au fenicha za thamani ndani yake. Ndani yake kulijaa vitu tu vya kawaida. Sasha aliendelea na shule, safari hii akijua thamani ya kila kitu kidogo walichopata kwa jasho. Mama yake akaanza biashara ndogo ndogo ya mikono, na ingawa mapato yalikuwa ni madogo, walihisi furaha na fahari kutengeneza fedha kwa kutumia biashara ya halali. Miaka ilipita, Sasha akakuwa akawa binti mwenye hekima na ujasiri. Alimshukuru Mungu kila siku kwa kumwokoa kutoka kwenye laana ya fisi wa dhahabu. Wakati mwingine alikumbuka macho ya fisi yakiwaka gizani na sauti yake ikinguruma, lakini badala ya kuogopa, alitumia kumbukumbu ile kama kumbusho kwamba mali za haraka haraka huwa na bei kubwa isiyolipika kirahisi. Bi Salome naye alijifunza kusamehe nafsi yake, akimfundisha binti yake kuwa upendo wa kweli ni mali isiyoweza kuibiwa na mtu wala kiumbe chochote. Na hapo ndipo simulizi yetu nzuri ya siri ya mama na fisi wa dhahabu ikaishia hapo. Mtazamaji na msikilizaji, pengine umejifunza mengi kweli kweli kuhusiana na simulizi hii. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapa katika sehemu ya comment.